Maanake huwa sipendi kuwaita CCM, nikiwaita CCM na wapandisha chati. CCM ilishakwishaga siku nyingi, ndio maana naita hawa jamaa wakiongea wanasema hivi, 10% ya fedha za kina mama inatolewa na serikali. Kwa maana nyingine, Mheshimiwa Rais ndiyo anatoa fedha ile. Ni hivi, nimetoa bilioni 1 na milioni 500, nimesaini mimi mapato ya halmashauri ambayo yanakusanywa na halmashauri kwa vikundi 155, na bila mimi kusaini vikundi hivyo vya kina mama na vijana visingepata fedha hiyo. Sasa wanapokuja, maanake wa jamaa wamezoea kudandia juu, kazi wanafanya wanaume wengine, alafu wanaringia wao. Sasa nimesema niliweke kwanza hilo sawa, lakini wakati mnatupa halmashauri, hawa jamaa walikuwa wanakusanya bilioni 1 na milioni 600 kwa zaidi ya miaka 20. Tulipoingia 2010 tukawaambia mkurugenzi na watendaji kwamba mapato yaliyopo huko nje hayaendani na mapato yanayokusanywa huku ndani. Tumetoa ahadi yetu kwa wanamoshi, tunaenda kutengeneza barabara, tunaenda kutengeneza vituo vya afya, tunaenda kutengeneza madarasa, vyoo kwenye shule zetu. Lazima tuwe na mapato. Tukamwambia mkurugenzi hivi, kila mwaka piga ua, lazima aongeze mapato kwa bilioni 1. Mwaka wa kwanza ulipofuata tulikusanya bilioni 2 na milioni 800 kutoka bilioni 1 na milioni 600. Ndani ya miaka 5 tukakusanya bilioni 7 na milioni 200. Ndio maana tukawa na jeuri ya kutengeneza madarasa, tukawa na jeuri ya kutengeneza barabara, na kwa miaka 8 tumekuwa tukikarabati barabara zetu. Nitatoa ufafanuzi kwa nini kuanzia 2017 barabara hazikukarabatiwa. Ndugu zangu, nimesema niseme hilo kwanza, lakini 2015 wakati tunakuja kuomba kura kwamba wanamoshi mlitupa kura 2010 kutujaribu, Chadema tukasema tunaenda kuonyesha CCM namna gani ya uongozi na namna gani maendeleo ya Moshi yanawezekana. 2010 tumefanya kazi. 2015 mkatuamini na mkawanyang'anya CCM kata nyingine mbili mkazipa Chadema. 2015 nikawa meya wa manispaa. Alafu hawa jamaa wameshanisokota na kunisokota niunge juhudi, nikaambia huu mstari hauunaga hiyo kitu. Yaani ni hivi, niliahidi wanamoshi tunakwenda kuwatumikia, tunakwenda kuleta maendeleo Moshi, hatukwendi kwa ajili ya maslahi binafsi. Tulikuja hapa tukatoa ilani yetu na tukaainisha vitu gani tunakwenda kufanya, ikiwepo eneo la elimu msingi, lakini ikiwepo eneo la elimu sekondari. Kulikuwa na eneo la makundi maalum. Hawa jamaa wakati waliendesha halmashauri kwa miaka 20 walijenga miundombinu ya Moshi. Madiwani wataenda kunizuia na kunikwamisha ndani ya baraza la manispaa. Na waombeni mnipe madiwani wa Chadema. Tumewapima na tumewapima kwanza na uadilifu. Tumepima kwanza uadilifu.
Wetu sawa. Kwa kula na kitambi sawa.
Kwanza niwashukuru sana kwa kuweza kushiriki kwenye mkutano wa uzinduzi wa kampeni za udiwani kata ya Pasua.
Kama ni kupumzika, nimepumzika mimi mwenyewe kwa sababu mbalimbali zilizokuwa juu ya uwezo wangu. Kwa hiyo Ndio maana muda mwingi nilikuwa namwandaa Mstahiki Meya wa Manispaa ya Moshi, kwa sababu nilimtazama nikamuona ni kiongozi mwenye uwezo wa kutuvusha na kupeleka mbele, ni kiongozi mwenye uwezo wa kuanza pale alipomalizia, ni kiongozi mwenye uwezo wa kuendeleza yale tuliyofanya. Nikadhani ndiye kiongozi anayeweza akatuvusha kupeleka mbele. Ndio maana nikaona kwamba kama chama chetu kikimpa ridhaa, basi abebe bendera ya Chadema, apeperushe bendera ya Chadema kipindi hiki cha mwaka 2020-25. Hata anayekuja kuambia tulikuwa na ugomvi ni umbea tu. Wewe mambo ya ndani watu umeajulia wapi? Wewe umbea ni umbea tu. Yaani wewe ukianza kuzungumza kwamba mke na mume wana ugomvi, wewe ulichungulia wapi? Ni umbea ambao hauna sababu. Kwa sababu sisi hatujagombana katika kuachiana, hatujapigana bunduki wala hatujapigana visu kwa kuachiana. Tumekubaliana kwamba mbunge umeamua kupumzika, basi tutafute mtu mwingine. Chama kikapiga taratibu zake, wakaenda kwa kura za maoni, wagombea walikuwa wengi zaidi ya 7 wa ubunge, akashinda Mboya. Kwa mifumo ya kichama ilitumika kumpata Raymond Mboya kwa mbunge wa jimbo la Moshi mjini. Nipo sio kwa sababu ya ugomvi wa Jafary, bali kwa sababu ya mfumo wa chama na maamuzi ya mgombea ambaye na maamuzi ya mbunge aliyekuwa ameongoza kwa ubunge kwa miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo mtu akiwaambia kulikuwa na ugomvi ni mtu anayeishi kwa umbea, na mnatakiwa mumzomee kwa sababu ni mbea, ni mbea sana. Lakini kubwa zaidi ni nini? Kubwa zaidi ni kwamba Raymond Mboya amekuwa meya manispaa ya Moshi. Raymond Mboya amekuwa diwani, anajua halmashauri yenu, anajua mnahitaji nini manispaa ya Moshi, anajua fedha zinapatikana wapi, haendi kubahatisha, anajua mahali kupata fedha, anajua namna ya kupata fedha, anajua lugha ya kupata fedha, anajua lugha ya kushirikisha wananchi kwa pamoja katika halmashauri yenu. Ni kiongozi ambaye anaweza kumwingilia mtu yoyote na akamwelezea shida yake kwa namna yoyote. Kwa ni kijana mwenye uwezo wa kutosha wa kutumikia watu wa Moshi. Ameonyesha kwa mifano, ameshatenda tayari, mnamwongezea nafasi ya kuhudumia zaidi. Kwa Chadema tulidhani ndiye mtu sahihi wa kuivusha manispaa ya Moshi, ndiye mtu sahihi wa kuwa mbunge wa jimbo la Moshi mjini. Tunaomba mpe ridhaa awe mbunge wa Moshi, mbunge wa jimbo la Moshi mjini. Wapo wabunge katika majimbo yao wana miaka, wana vipindi vitano, kama Ndugai pale kwake Kongwa hamna maji. Sio tu kama anaweza kupigia rais simu, lakini yeye ni mbunge ni spika wa bunge, ni naibu spika, ni mwenyekiti wa kamati za bunge kwa muda mrefu, lakini kwake hakuna maji pale Kongwa, na ana uwezo wa kutumia nafasi yake ya uspika kama muhimili wa kwanza wa bunge, lakini analia kuhusu maji. Moshi nyie mna maji mpaka mnatiririsha huko ndani ya majumbani mwenu. Bunge hakuwa kuongea na rais hakumaanishi uwezo wako wa kuongoza watu wako, kwa sababu maendeleo, kazi ya mbunge mnayemchagua, wajibu wake wa kwanza ni kusimamia fedha zenu zinazotoka serikali kuu katika halmashauri zenu. Ni wajibu wake wa kwanza katika kwa wananchi wake, yaani yeye ni kusimamia fedha zinazotoka serikali kuu kwenu, na fedha zenu lazima zije. Fedha zenu za Moshi, kwa sababu nyinyi ndio walipa kodi, lazima zije, sababu hizo fedha sio za Magufuli, hizo fedha sio za Majaliwa, hizo fedha sio za Samia Suluhu, hizo fedha sio za waziri, hizo fedha za walipa kodi. Kwa sababu nyinyi walipa kodi, mama ntilie, machinga na mfanyabiashara mwingine yoyote, mfanyakazi, wote ni walipa kodi katika nchi hii. Kwa hiyo hela hizo kazi ya rais ni kuzitunza, sio za kwake, na lazima azielekeze kwa wananchi kwa kadri ya sheria inavyosema yake ya kuwa mji bora wa kibiashara. Mpango wetu ni kuhakikisha tunapiga kelele huo uwanja wa ndege wa Moshi uweze kufanya kazi, ili wageni wakitoka nje ya Moshi, wakitoka Serengeti, wakitoka Ngorongoro, wakitoka Zanzibar, watue hapa Moshi, wasitue Kia, ili tuweze kuwapokea hapo, tuimarisha hoteli zetu za kitalii ili tuweze kuvuna faida ya kuwa na mlima Kilimanjaro katika mkoa wetu wa Kilimanjaro. Tunataka kuvuna faida hii ya kibiashara tulionayo. Nataka niwafikishie Tukiwa watu ambao tumeweza kujitolea, tukafahamu tunachohitaji Moshi, tukapata mbunge anayefahamu tunachohitaji Moshi, tuna uwezo wa kufika mbali sana. Na sisi kwa sababu ni mpango wetu na Mheshimiwa Meya anaufahamu na anafahamu tunataka kufikia wapi, nadhani Raymond Mboya ndiye anafaa kuwa mbunge wa jimbo la Moshi mjini zake na kuwashirikisha nyie. Mnajua jinsi ambavyo aliwaunganisha mkoa kitu kimoja katika kata yenu ya Pasua, kwenye misiba, kwenye masherehe na vitu vingine. Kwa ni diwani ambaye ametimiza wajibu wake kama diwani kadri inavyopasa. Alipata vipingamizi vya hapa na pale kwa sababu ya husuda za kisiasa, lakini bado alifanya kazi yake kwa uwezo wake mkubwa sana. Sasa amepumzika Mkalakala, na kapumzika mwenyewe. Watu wanakuambia kwamba Mkalakala amepumzika kwa sababu ya migogoro, nani amekuambia? Amepumzika mwenyewe kwa utashi wake, kwa sababu ameona miaka 10 aliyotumika inatosha. Majukumu haya ndugu zangu si mepesi kama mnavyofikiria. Hivi je, mnafikiri kuamka asubuhi barabara haipitiki, watu wako kwenye haisi wanakutukana wewe, unafikiri kazi ya mchezo? Yaani watu wako kwenye haisi, barabara imeingia kwenye shimo, wanasema wanatukana matusi ya ajabu kwa mbunge, kwa diwani. Wanafikiri kazi ya mchezo? Unatukana asubuhi, mchana, jioni. Hii kazi sio nyepesi kama nyinyi mnavyofikiria. Hii kazi inahitaji kujitoa. Mtu amekuja kwako amekwambia anataka kumsaidia mtoto wake shule, hukumsaidia na kutukana, unafikiri kazi ya mchezo? Hii kazi ni ngumu kweli kweli. Kwa hiyo mtu akifanya miaka 10 anaona inatosha, anapumzika. Kwa Mkalakala kaamua kupumzika mwenyewe. Lakini leo Chadema tunaandaa viongozi. Chadema tunaandaa viongozi. Ndio maana nimewaambia tulimwandaa meya kuwa mbunge. Walikuwepo wengine wanataka wengi, lakini tuliwaambia nyie bado hatujawaandaa. Tuliyemwandaa ni Mboya. Tumemwandaa Kalisi kuwa diwani wa kata ya Bomambuzi, ya kata ya Pasua. Kalisi kwa historia yake ni kiongozi ambaye ana kila uadilifu unaopaswa kuwa nao mwanadamu. Yale ambayo hatuyajui ni ya Mwenyezi Mungu, lakini kwa macho yetu na kwa uwezo wetu ni miongoni mwa watu waliotufundisha dhana ya uadilifu kwa uwezo wake kwa muda mrefu wa kisiasa. Kalisi hatilii mashaka yoyote kwa misimamo yake ya kisiasa. Sio mtu ambaye anategemea kwamba leo utampa udiwani, kesho aunge mkono juhudi. Kwa taarifa, kwa historia yake na kwa tabia yake. Lakini Kalisi ni mchapakazi, ni mtu ambaye ukimtuma halmashauri huna mashaka kwamba umemtuma mtu ambaye ni mwaminifu kwa uaminifu wake alionao. Kalisi ameaminika kwenye taasisi za imani za dini kwa muda mrefu. Kwa hiyo tumekwenda kwa mtu ambaye akipewa ridhaa atawatumikia watu wa Pasua. Mtaniambia mbona hata mgombea wa CCM naye ni kiongozi wa imani? Tofauti kati ya Kalisi na mgombea mwenzake ni kwamba kwa imani ya Kikristo usaliti wa Biblia ni hatari sana. Yaani usaliti kwa imani ya Kikristo, tena Mkatoliki, usaliti wa Biblia ni hatari sana. Sasa leo kama mtu mlipa mwenyekiti wa mtaa akawasaliti watu ambao walimwamini wakajenga imani yao kwake, mnawezaje kumwamini kumpa udiwani wakati ya Pasua? Mnawezaje kumwamini kumpa udiwani wakati ya Pasua? Haya maneno kwamba tunaunga juhudi ni maneno ya kipuzi tu. Tunaunga juhudi gani mkono? Kwa sababu kuunga juhudi mkono za CCM ni sawa kuunga shetani mkono. Kuna watu ndoa zao zilivunjika wakati wa uchaguzi wakipigania ushindi wangu. Hivi natoka niende CCM nikafanye nini? Ukibeba dhamana hii, umebeba imani ya watu kwako, umebeba imani ya chama chako kwako. Unapowaacha unaacha kwa sababu gani? Utapigana mpaka mwisho. Ili ufanikiwe kutetea watu, lazima upate maumivu. Ili ufanikiwe kutetea haki za watu, lazima upate maumivu. Msifikiri kupambana Chama cha Mapinduzi kazi nyepesi. Chama cha Mapinduzi washaingia kwenye kundi la watu ambao wamekosa kabisa uadilifu na nia njema kwa watu. Wako tayari kukaa madarakani kwa namna yote ile. Kupambana nao ni ngumu hata kuliko kupambana mkoloni. Yaani kupambana mkoloni kwa Nyerere ilikuwa rahisi kuliko kupambana Chama cha Mapinduzi.
Itahitaji maumivu, watu watafungwa, watu wataumizwa, lakini mwisho wa siku tutafika Kanani. Mwisho wa siku safari ya Kanani lazima tufike, lazima ukombozi upatikane. Tutafute watu wenye uwezo na wenye dhamira na wenye kuaminika kama Kalisi Petro Mruma. Naomba mumpe kura Kalisi awe diwani wa kata ya Pasua. Harakati za ukombozi wa nchi hii. Ameanza kazi hii kwa muda mrefu sana. Tulikuwa naye TLP tukapambana, bahati nzuri akanitanguliza mbele nikawa diwani kupitia Chadema. Wakati nimeingia Chadema tukawa naye, tumepambana, ametusukuma tufika nafasi hizi zote, umea, ubunge. Ni watu ambao wamedhamiria kweli kuhakikisha nchi hii inapata mabadiliko. Ametumia muda wake na umri wake wote kwa kazi hii, na kama nilivyowaambia, ni mtu anayeaminika kwa dhamira yake, anayeaminika kwa uadilifu wake. Na waomba ndugu zangu wananchi wa Pasua, mumpe kura zote au diwani wa kata ya Pasua. Wana CCM, wana Chadema, wana Kafu, wana ACT, wana NCCR, wasio na vyama, na waomba mumchague Kalisi awe diwani wa kata ya Pasua. Waislamu, Wakristo na dini zingine zote na hata wasio na dini, mchagueni Kalisi kwa sababu sio mbaguzi, awe diwani wa kata ya Pasua. Ninaomba nimpe muda wa dakika 15 aongee, alafu tumkaribishe diwani mstaafu amalizie mkutano huu. Karibu sana Mheshimiwa Kalisi.
Siwe. Wasalamu alaikum. Nimshukuru Mheshimiwa diwani mstaafu, waheshimiwa viongozi wa meza na ndugu zangu wapendwa katika mkutano huu, itifaki ikiwa imezingatiwa. Nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi kubwa leo kusimama mbele yenu katika mkutano wangu huu wa udiwani wa ufunguzi. Leo ni mkutano wetu wa kwanza wa ufunguzi na kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kabla sijaendelea na mkutano huu, naomba tulaani mambo machache ambayo yalifanyika juzi katika mkutano wa ndugu zetu wa Chama cha Mapinduzi. La kwanza, walijitahidi kusuluhisha ugomvi ule mkubwa ambapo vijana walichukia sana. Naomba tuwasamehe kwa sababu hawakujua walilotenda. Leo sisi tunafanya mkutano wetu hapa wa siasa, bendera yao ikiwa pale, mnaona bendera yao. Hatuna ubaguzi, hatuna ugomvi na CCM. Jambo la pili ni pale waliposema kwamba Mheshimiwa Mkalakala amekuwa na tabia ya kutoa watu kutoka Singida na Mara akiwapatia ajira katika eneo la Serengeti na Five Star. Huo ni ubaguzi, naomba tuulaani kwa nguvu zote. La tatu ambalo lazima tulilaani, walisema kwamba kazi ya bodaboda ni kazi ya Wanyaturu na Wanyiramba. Naomba tuwalaani. Ninajua kazi ya bodaboda ni kazi nzuri, imewafanya watu waweze kuishi na familia zao, imelisha familia, imepeleka watoto shule, watu wamejenga nyumba kwa kazi ya bodaboda. Tusiidharau kazi ya bodaboda. Leo ni Jumapili, tumetoka ibada, naomba tuwasamehe. Kama mwasamehe, inua mkono juu. Ndugu zangu, tuko kwenye kipindi cha kampeni, wakati muhimu sana wa kulibadilisha taifa letu. Kama kutakiwa na nimeruhusiwa kisheria kugombea nafasi hii. Kwa hiyo nimeruhusiwa kihalali, wala sikusukumwa. Mimi sikusukumwa, nimekuja mwenyewe na nimeamua kugombea nafasi hii. Ndugu zangu, ni wakati muhimu kupita wakati wowote ule. Narudia tena, ndugu zangu, ni muhimu kupita wakati wowote ule. Mimi ni kiongozi niliyemaliza muda wangu katika serikali ya mtaa. Najua mnanifahamu, mnafahamu shughuli zetu. Nitaje chache ambazo zinanipa kiburi, ufahari na nguvu na uwezo kwa nini kugombea nafasi hii. Wakati tunajinadi mwaka 1900, mwaka 2000 Na 14, 14, 15, yako mambo tuliweka kipaumbele katika mtaa wetu wa Matirigani, na ndio nanipa ufahamu niseme kwamba inaweza nafasi hii. Kwanza kabisa tulikuta mtaa wetu huu wa Matirigani ukiwa umegawanyika sehemu tatu, hakuna asiyejua. Mtaa wetu wa Matirigani msiba ukitokea watu wa mtaa chini walikuwa hawawezi kufika huku. Kwa ndugu zangu, ninao uwezo, ninao nguvu ya kuweza kugombea nafasi hii. Kwa hiyo kwa kuwa nina muda wa kuongea baadaye mambo mengi na vipaumbele vyangu, naomba ndugu zangu tufanye masiara wakati huu, mchague Chadema kuanzia ngazi ya juu, rais, mbunge na udiwani, ili tukatumike. People!
Hii ndio Chadema bwana. Waheshimiwa vijana wenzangu, uende kumsalimia. Mimi nilikuwa kwanza kumsalimia, sawa sawa. Tulipofika nika oh, sawa sawa. Sijasikia. Natambua uwepo wa vyombo vya usalama, najua imesema. Asante sana. Wana wa Matirigani mpo? Pasua mpo? Nimerudi. Leo nataka nikate kilimili chao. Unajua mbwa hawezi kulala na paka hata siku moja. Sasa na ukimshika nyoka mkia atakung'ata.